Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye channel yetu ya Mastori, channel ambayo imekuwa ikisogezea story zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, na lengo kubwa pia ikiwa ni kukufundisha au kujifunza kile ambacho unakipata hapa kwenye Mastori ambayo tutakuwa tukipiga na watu maarufu. Mimi naitwa Nicky Tozi na leo nipata nafasi ya kukutana na mwanamama au niseme tu mke wa Profesor Jay, mke wa aliyekuwa mbunge wa huko Mikumi. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na yeye, na of course hapa katikati nilisikia kuwa ameingia kwenye filamu lakini nikaona kimya, so tutapata majibu yote ambayo yeye tukawa tukimuuliza. Habari?
Nzuri, mambo.
Swali, heshima yako kwanza.
Marhaba.
Shikamoo unazipokea kumbe?
Ah, why not? Mkubwa.
Ukiwasalimia wamama mjini utasikia uzee mwisho Chalinze na nini, hawataki shikamoo.
No, mi napenda kuzeeka kwa sababu you count your blessings, you know.
Tumekufahamu mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa na Profesor Jay, tukaanza kukufuatilia, tukampenda mama, tukampokea mama yetu. Tamani kujua mpaka sasa hivi ndoa yenu ina miaka mingapi labda au ina muda gani?
Miaka 4 katika marriage, miaka 18 katika mahusiano.
Mlikaa kwenye mahusiano ndani ya miaka 18. Kwa nini ilichelewa ndoa?
Nadhani tulikuwa tunataka kujuana zaidi. Huoni kama saizi tuna enjoy kuliko before?
Miaka 18 ya kujuana mama?
Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu, eh? So siwezi kusema ni mimi nilipanga, ni Mungu ndo alipanga.
Sio ulikuwa unamhofia sana kwa sababu labda alikuwa mtu maarufu?
No. Vitu tu vilikuwa havijakaa sawa. Kwa hiyo tukajikuta tunaishi tu bila marriage. Yeah.
Kila mtu safari yake ya mahusiano na kila sehemu ambayo huwa inaanzia. Wengine wamekutana kwenye madaladala, wengine kwenye maofisi. Wewe na Profesor Jay mlikutana wapi?
Hilo swali na uhakika unalifahamu.
Mimi silifahamu, ndio maana nimekuuliza. Na hata kama nalifahamu labda kuna mtu halifahamu.
Sisi tulikutana Kinondoni karibu na American Chips. Ndio sehemu tulikutana mara ya kwanza asubuhi, mimi naenda kazini, anatoka kwenye mishe za muziki.
Kaanza kupiga sound hapo hapo alikikawaje?
Alinisalimia tu, akasema mimi naitwa Joseph. Kama hutojali naomba namba yako, kwa sababu aliona ni kilugo na haraka.
Wewe haukuwa ukimfahamu, kwa hiyo ni mtu maarufu labda au msanii?
Nilikuwa simfahamu. Na jinsi alivyojitambulisha kwamba naitwa Joseph, na mimi nikamwacha Joseph. Baadaye ndo nikaja kujua.
Haikuwa ngumu sana kwako kutoka na mtu maarufu kwa sababu tumeona mahusiano mengi ya watu maarufu huwa hayadumu, wanadate baada ya wiki, mwezi wameachana.
Enzi hizo si unajua alikuwa ndo Nigga Jay. Siwezi kusema mahusiano yalikuwa magumu kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza, na sio kama sasa hivi ambavyo mahusiano jinsi yalivyo na wasanii. Kwa kipindi kile yalikuwa kidogo underground.
Kwa mkaanzia kule chini mpaka sasa hivi mko juu.
Yeah. Though watu walikuwa wakikuona unatembea na msanii au mwanamuziki walikuwa kidogo nasema, ah, huyu lazima akakutana naye Billnass, kwa sababu kipindi hicho yani hauwezi kuambiwa umekutana na mtu sehemu ya kawaida, wanajua kwamba umekutana naye kwenye sehemu hizo za muziki au sehemu yoyote ambao ni masuala ya wasanii. So baada ya watu kujua nimekutana naye wapi, ndo wakasema okay.
Kabla ya hawa watu kujua, walikuwa wanakuclash sana, walikuwa wanakukatisha tamaa labda na kusema kuwa huyo una date na msanii itafika muda fulani atakuacha tu.
Of course. Hata mamangu mzazi yeah.
Hadi mama yako alikataa kabisa.
Mama alikuwa anaona kama yani muuni, kwa sababu hata yeye sasa alikuwa hajatulia. Kwa kanaona hapa. Japo baadaye alikuwa anaona sasa hawa they have a strong love. Kwa akasema nyinyi mkizeeka, yani mkishakuwa watu wazima ndo mtasettle. For now live your life.
Na ndio maana mkakaa miaka 18 ya kujuana na nini, alafu miaka 4 ndio ya ndoa.
Yeah.
Hongera sana kwanza, maana naona unazidi kunawili, inaonyesha Profesor Jay anagharamia.
Sana, sana.
Anyways,
Is a husband material. Yeah.
husband material. Hebu nipe sifa tatu za husband material.
Responsible, carer, na ni mtu mwenye mapenzi ya dhati.
Hivi ni kweli kuwa ile kauli ambayo inasema kwenye kila mafanikio ya mwanaume basi mwanamke lazima atakuwepo nyuma, hii kauli ina ukweli? Ina maana bila ya mwanamke mwanaume hawezi kufanikiwa kabisa?
Anaweza, lakini kwa ugumu kidogo. Either kama ana mama yake mzazi, anaweza kufanikiwa.
Wewe ni mama wa aina gani?
Niko strict lakini mpole. Na
Mpaka sasa una watoto wangapi?
mmoja.
Mmoja wa kike.
Yes.
Okay, hongera sana.
Asante.
Mbona kama mmechelewa hivi kuzaa? Kwa sababu miaka 18 yote alafu kuna miaka 4. Why mmechelewa hivi?
Miaka 18 ilikuwa ina breakups nyingi.
Okay.
Kwa on and off, on and off mpaka tukaja kuamua kukaa pamoja. That was 2013, 14, 13 to 14. So kwa muda ule mpaka now ndio tumeanza kufikiria kutafuta mtoto mwingine.
Hizi breakup nyingi ambazo zilikuwa zinatokea kwenye miaka 18 hii zilikuwa ni za nini? Unafumania sana au ulikuwa anakufumania sana au nini ambacho kilikuwa kinafanya hizi breakup zinatokea?
Kwa upande huu, kwa upande mmoja kidogo ulikuwa na shida. So you know kwamba mtu akishakuwa star vitu ni vingi.
Upande mmoja ulikuwa na shida, ukimaanisha kwa upande wako ndio ulikuwa na shida, hawakumwaccept kwa kipindi kile.
No, yeye ndo alikuwa hajatulia, alikuwa na vitu vingi.
Mmeingia kwenye ndoa na kwenye mahusiano ambayo ameshapita miaka 18 mpaka sasa kwenye miaka 4 ya ndoa, ilishatokea labda ukamfumania Professor Jay, labda kukuta message zile za kamsichana DM na nini?
Zamani. Ilikuwa 2015, sijui 14 I think.
Ilikuwaje? Ulikuta message?
Ndio. Message, of course.
Reaction yako ilikuwaje?
I was furious kwa sababu ndo tulikuwa tumeanza sasa ku settle in. Kumbe kuwa kuna vitu havijamalizika. So nikawa furious, lakini tulielewana and from there yeye ndo mwema kuliko mimi. Mwema sana.
Okay. Na maana mara tu baada ya kumfumania na nini akakuelezea situation nzima na ulielewa?
Of course nielewa. Ilikuwa ni mamalizio. So unajua message mtu yoyote anaweza akakutumia ambaye ameshakuzoea katika mahusiano. So alimuita mama baba watoto. I was like, what? Do you have other kids? Kumbe ni jina tu aliamua kuitana.
Hajawahi kutokea kwa upande wako akakuta message labda ya mwanaume mwingine?
Iliwahi kutokea. Actually mtu tu si unajua unaweza kuwa katika chatting alafu ukakuta mtu pap kakutext alafu Hamad mume ndio yule pale. Kwa mpaka uanze kuexplain aweze kuelewa.
Naambiwa Professor Jay ana wivu sana, yaani kila utakapoenda simu lazima ute, uko wapi? Uko na nani? Mpe simu niongee naye. Ni kweli ni yuko hivyo?
Nani kakwambia? No.
Unaona mambo.
Wivu upo lazima, hata mimi ninao wivu. So ni kawaida katika mapenzi.
Kweli huwa anakufuatilia sana.
No. Sio mtu wa kupigia pigia simu. Ukishamuaga unaenda wapi? Period. Labda upitishe ule muda sasa. Ulisema unarudi saa 4 au saa 2. Actually yeye hapendi kurudi kuanzia saa 4. Especially akiwa nyumbani, hapendi.
Hivi kwa mfano akiwa anaenda
Yaani lazima uwe na special reasons za kukuonyesha kwa nini umechelewa.
huwa anakuuliza kwa nini muda huu, anakasirika kabisa.
Sasa mimi lazima nitoe explanation before sijarudi.
Ilishatokea labda bahati mbaya umemkosea akakupiga labda?
No, not really. Aliwahi kunichapa kibao mara moja tukiwa studio huko.
Okay.
Lakini ilikuwa bahati mbaya na aliomba msamaha sana na alisema hatarudia. Hajawahi na hatarudia. So
Hiyo bahati mbaya ilikuwaje? Ni nini ambacho kilitokea?
tulibishana. Na unajua wanaume hawapendi kubishana. So nikapanda na yeye alikuwa amepanda, afu alikuwa vyombo kidogo, akanipa kibao kimoja kitakatifu.
Professor Jay ni mtu wa kupanic sana, mtu wa kureact sana pale ambapo jambo limetokea.
No, anakasirika lakini sio mtu wa kuongea haraka. Analijudge kwanza afu baadaye ndo anakuja kukuambia.
Nirudi, wewe ni mama na of course wewe ni mtu maarufu, watu wanakufahamu, kila mtu anakufahamu, na watu maarufu watu wamekuwa wakiangalia kama vioo vya jamii kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu. Nikurudishe kwenye umama hapo, tunaona Kajala ni mama vile vile, na hivi karibuni story imekuwa kubwa sana kuhusiana na yeye kwa sababu ilikuwa ni birthday ya mtoto wake na Rayvanny alienda kwenye birthday hiyo ya mtoto wake, na tukaona zile moment ambazo Rayvanny alikuwa akimhagi mtoto mbele ya mama. Ukicheki mtoto ni ana umri wa miaka 19, ametimiza juzi. Watu wakaanza kuongelea ile moment kuwa kile kitu si sawa kwa sababu mzazi na moment zote ambazo zinatokea mtoto kumuhagi Rayvanny, kumkisi na nini mbele ya mama si kitu chema. Comment yako ni ipi ukiwa kama mzazi vile vile?
Mimi huwa sipendi kuingilia maisha ya watu kwa sababu kila mtu ana principles zake. Na Kajala ni mtu mzima. Actually tulisoma wote Jitegemee mimi na Kajala. So siwezi kuanza kujudge kwa nini amefanya vile. Japo kwenye sura za watu, kwenye macho ya watu, I mean, hawawezi kulifurahia. Waweza kuona kwamba ni wrong, kiukweli ni wrong, lakini yeye ana reason why kimefanyika kile kitu. Kwa hiyo sisi wengine huku ni watu tu ambao hatuwezi kwenda kutaka mtu aishi tunavyotaka sisi. Kila mtu anaishi ambavyo yeye amepanga kuishi. Kwa hiyo litakalotokea, the outcome ni yeye mama ndo amejiandaa na hilo na mtoto wake. So I don't judge her.
Na ni kweli kuwa alikuwa wrong?
Siwezi kusema ni wrong, ndio maana nasema kwenye macho ya kwetu, kwa sababu kila mtu ana malezi yake. Na unajua katika mitandao kila mtu anataka aishi vile anavyotaka yeye. Unaona comment, ukituma chochote hajui why kimetokea, anaanza tu. So mimi siwezi kusema lolote hapo kwa sababu yeye ni mama kama mimi na ana sababu za kuamua kufanya hivyo. So amejiandaa na lolote litakalokuwa hapo mbele. Nina uhakika huo.
Huwa unafuatilia labda mitandao ya kijamii au kile ambacho anakiposti huwa unakiona?
Yeah, mimi nimemfollow. Kwa hiyo naona.
Hamna urafiki labda ule karibu wa ukaribu labda?
Tunao lakini sio sana. Yuko na mume wangu ndio wanajuana zaidi. Mimi sio sana.
Una mtoto wa kike vile vile, sijui ana umri gani, ila ningependa kujua unamkinga vipi na hii mitandao ya kijamii.
Mtoto wangu ana 16. Siwezi kusema namkinga kwa sababu toka ana miaka 8 ana simu, alishapewa na ndugu zake. Sema mimi ndio na control. Na control accounts, hata WhatsApp zake zote akiwa na chat nipo. Yeah, so yani anaishi na namshukuru Mungu, siwezi kusema kama mimi ndio nimemfanya awe hivyo kwa 100%, no, ila kwa 70% mimi na babake tumejitahidi sana. Na uzuri ni kwamba mtoto mwenyewe amekaa kwenye hiyo line kwa sasa na tunaomba Mungu aendelee hivyo. Yeah, lakini ni kwamba ni mtoto mpole, msikivu na ana hofu ya Mungu sana. Toka tulivyomweka kwenye mazingira ya dini yuko huko. So tunaomba aendelee hivyo.
Sasa hivi unashika simu yake unairun kwenye WhatsApp, kwenye Instagram na kwenye mitandao mingine. Ni lini atakuwa huru sasa kumpa arani kila kitu?
Tulielewana mimi na yeye atapofika, yani atapomaliza form 6 atakuwa huru kufanya. Japo atakapomaliza form 4 tayari atakuwa ni mkubwa na 17, no, ana 16 kuingia 17. So from there kidogo atakuwa na kauru, lakini sio uhuru wa kuamua na kufanya kila kitu. Ila atapomaliza form 6 tayari ni adult. Kwa atakuwa huru, japo atakwenda kwenye misingi yetu, tutaendelea kumweleza bila kuchoka.
Wanasema unapofikisha umri wa miaka 18 wewe ni mtu mzima tayari. Hayo ni maneno ambayo nimekuwa nikiyasikia. Kwa mtoto wako labda pale ambapo atafikisha umri wa miaka 18, 19 au mpaka 20, ni sawa kukutambulisha labda kama amepata boyfriend?
Kiutamaduni wa Tanzania inakuwaga kidogo ina disrespect, lakini sasa hivi unajua kuna utandawazi mkubwa. Mtoto anapokuja kukuambia hicho kitu lazima reason why mpaka amekuja hivyo. Na je, unamwamini kwa kiasi gani kwamba hata akikutambulisha kwamba this is my boyfriend atakwenda kwenye urafiki wa kawaida mpaka kwenye umri ambao mlikubaliana. Kwa hiyo lazima kuna vitu, na mpaka awe huru kuja kuambia this is my boyfriend, na maana na wewe umempa uhuru wa kuja kukuambia hivyo. Lakini wengi huwa wanaficha mpaka kwenye umri ambao Ni sahihi. Kwa sababu mimi na wadogo zangu pia naweza kusema 60% nimewalea. So nashukuru Mungu nao walivyoingia chuo ndo mtu anakutambulisha boyfriend, na Mungu ni mwema, wote wameolewa na first boyfriend zao.
Nimekuuliza hiyo kwa sababu nimeona kile ambacho kimetokea kwa Kajala, mtoto katimiza miaka 19, tunaona my love kwa Rayvanny zimekuwa nyingi, mtoto na mahagi mbele ya mama, ndio maana nikakuuliza hivyo.
Hatuwezi kusema kwamba ni mtoto wa Kajala peke yake anafanya hivyo. Hata hao ambao wanaongea, hata hao wanaoongea wameanza mapenzi wana age ya 14, 15, 16, lakini kwa sababu hakuna watu wanawaona ndio wanakuwa wa kwanza kujudge. Katika mahusiano, katika maisha ya mtu yanapangwa yatokee. Ila mzazi unatakiwa uwe makini na ulezi. Ujue ulezi ni mgumu, eh? Ndio maana wanasema ukishindwa kulelewa na wazazi, utalelewa na dunia. Sasa dunia ndio hiyo. Inakutupia kila neno ambalo linadhani kwamba ni sahihi. Yeah, lakini mimi namuelewa Kajala. Na kuna vitu anapitia ambavyo sisi wote hatufahamu. Na kuna plans ambazo labda anazo kwa mtoto wake, lakini nobody knows. Ndio maana sisi tunaanza kujudge kabla hatujaona yeye amepanga nini. Japo narudia kwamba kwa macho ya watu sio kitu kizuri. Lakini je, we don't know behind the scene kwamba ni nini ameplan, kwa nini ameamua kufanya vile. Yeah.
Upo kwenye
Na kama unavyojua kwamba anataka kuanzisha nini ile reality show. Sasa labda iko ndani ya reality show, unajuaje kama ni movie je? Yeah?
hapo nakupata, labda ipo kwenye reality show na tutaona na vitu kama hivyo. Anyways, kuna kipindi ambacho niliona umeingia kwenye masuala ya filamu, lakini baadaye nikaona kimya. WhatsApp, nini ambacho kimeendelea?
Bado tupo. Kuna shida kidogo imetokea nadhani kwenye management ya hiyo series, lakini imerushwa kidogo then ikawa wamestopisha. Nadhani maswali mengi zaidi ukimuuliza Max anaweza akakupa majibu mazuri. Ila bado tuko chini huku tunatengeneza vitu vingine vipya. Soon mtatuona tena.
Nisipokuuliza hili swali nitakuwa nitajutia baadaye, afu nitajiuliza mwenyewe baadaye. Wewe ni mtu maarufu, umeolewa na mtu maarufu zaidi, na mtoto wako si mtu maarufu. Kwa zile challenges au comments ambazo unakutana nazo kwenye mitandao, umetamani siku moja na mtoto wako aje kuwa maarufu ajulikane?
Umaarufu hata mimi siupendi. Yaani nimeukuta tu naingia na mimi nimejikuta naingia. Siupendagi umaarufu. So sito encourage sana mtoto wangu aingie huko. Lakini ikibidi, maana kama amezaliwa na hicho kipaji utafanyaje? Yeah. Kuna wengine maarufu sio hawajulikani. Unakuta mtu ana followers 20,000, 30,000 na ni maarufu. Kwa kitu nadhani kuna kila mtu ana kitu ambacho amepewa. Unakuta yani automatic kama Wema Sepetu yani unapendwa tu bila sababu ya msingi.
Kwa nini upende umaarufu?
Sioni kama ni maisha comfortable. Yana kulimit sana. Yanakufanya usiwe huru kwenye vitu vingi. Hata ukitaka kula muogo pale katikati uswahilini au kula ubwabwa wako unaanza kutafuta nisije nikaonwa. Na mimi nimezoea kuishi simple life, very simple life. Sasa ukianza kuniambia kwamba hapa usivae hivi, why? Hapa usile hivi au usifanye hiki, yani naona kama unaanza kunipangia maisha ambayo sio maisha yangu. Lakini kuna wakati inabidi unajikuta you're in, so ndio hivyo, unajitahidi kupambana na situation, japo siwezi kuishi watu wanavyotaka, naishi ninavyotaka mimi.
Okay, story ni nyingi sana, nadhani tukianza kuongea hapa tutamaliza, na nadhani pia una kazi. Nataka nikupe nafasi ya kuongea na watu ambao wanakufuatilia kwenye kazi zako na kile ambacho unakifanya, wale ambao wanakudefine vile ambavyo wanakujua wewe tofauti ambavyo wewe unajijua.
Mimi na vitu vingi. Mimi ni mwalimu na shule. Mimi ni MC kama hapo unavyoniona na uniform yangu, tupo kazini. Mimi pia ndo nimeingia kwenye uigizaji sasa, kwa hiyo ni mwigizaji. Lakini nafanya biashara zangu nyingine.
Nafuga, nalima na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo siwezi kuvisema. Yaani mimi ni mhangaikaji, ni mtu ambaye sitosheki na nilicho nacho.
Mimi nikushukuru kwa time yako mamangu.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.